Nimeanza kukujua nikiwa Mwanza bro. Nimeanza kukufuatilia wewe nikiwa Mwanza. Unaelewa? Nikiwa Mwanza nafuatilia taarifa zako. Mimi nimetoka BSS, sio kwamba sina akili. Nina akili timamu. Ninatafuta mwanga wa maisha yangu. Umeelewa? Sitaki kuendeshwa. Natamani hata siku moja nije niwe kama wewe. Umeelewa? Hata siku moja nije kuwa kama wewe, lakini sio kuingia kwenye mkataba watu kunidhulumu, niishi kimaskini wakati talenti yangu ni kubwa. Bro, najua ulishawahi kuona clip yangu hata moja tu. Najua sio moja, na najua wewe ni shabiki yangu, na mimi kama unavyonifuatilia ulivyokwenda pale nani Kiliafa ukawapa watu wasiojua, ukawasaidia wamama pale, ukafanya mpaka mkutano mkubwa.
Mimi nakufuatilia sana.
Nilifurahi, nikasema huyu ndio watu ambao tunawahitaji. Brother, unajua Mungu anataka nini? Anataka kitu hicho kimoja tu, anataka unyenyekevu wa mtu na upendo. Umeelewa? Na upendo bro, naongea nikiwa nalia kwa sababu kuna bro mmoja hivi aliwahi kuja, uliwahi kuja pale Miongoni, akaniambia ni bro wangu mimi, akaniambia nimemwimbia Chief Goodlove, akasema umempa sijui ilikuwa 200,000, sijui ilikuwa laki ngapi. Mimi siangalie hela, umeelewa? Mimi kwako siangalie hela, kwa sababu hata nikikwambia unipe milioni utanipa. Wewe ni shabiki yangu, huwezi kuninyima milioni. Labda sio Chief unayemjua, sio Chief unayemjua.
Chapa kanyimbo sasa. Chapa kanyimbo.
Tulia bro,
Chapa kanyimbo
Oa Chief Godlove.
naongea, tulieni.
sasa.
Eh, nimetoka safari ya mbali brother.
Chief, naomba waambie vijana wako waniache kidogo,
Wewe sasa wewe
Chapa kanyimbo sasa.
naomba waambie waniache kidogo.
tajiri bana, akapita kama hivi.
Sema kwa kauli yako, waniache kidogo.
Ndio mwenyewe Godlove bana.
Chief, ongea kwa kauli yako, waniache kidogo, kwa kauli yako Chief.
Naomba Abiudi mwache kidogo. Abiudi nawahi gym. Naomba niimbie afu niende.
Hamna shida, piga Niger. Naombeni msogee pembeni, sio mbwembwe.
Wewe imba hapo ndio mashabiki.
Yeah. Chief Goodlove, Chief Goodlove. Kijana mdogo pesa mingi, kijana mdogo pesa mingi, utamwambia nini? Utamweleza nini? Wanasema napenda sifa, sio kweli. Hapendi sifa, anapenda watu wafanye kazi. Wo, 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 wo. Hapendi kujisifia, hapendi kujisifia. Chief Goodlove, Chief Goodlove, leo ninakupa baraka braza, uishi maisha marefu mpaka uzeeni, uishi maisha marefu. Nataka nikwambie, nataka uishi miaka mingi kama wale kina Musa miaka walioishi. Chief Goodlove, Chief Goodlove, ukimwimba anatuza 1,000,000, anatuza 1,000,000. Chief Goodlove, Chief Goodlove, ukimwimba na nikabidhi emu. Sikia, sikia, subiri, subiri. Ukimwimba na nituza 1,000,000, naenda studio na rekodi kanyimbo, wala sio shida zake, wala sio shida zake. Oh, nikabidhi Baba milioni yangu moja, nikabidhi Baba milioni yangu moja, nikabidhi Baba milioni yangu moja, nikabidhi Baba nawe hauna baya, nikabidhi Baba, nikabidhi Baba 1,000,000.
Tulia Abiudi.
Nyamazeni.
Naomba mrudi nyuma kidogo kwanza.
Tupeleke kule mbele, tupeleke mbele na gari brother, tupeleke kule mbele brother na gari.
Ngoja subirini, rudini nyuma kidogo. Rudini nyuma kidogo. Rudini nyuma kidogo. Rudini nyuma kidogo. Naomba jamani, gari mpya milioni 500 hii mtagharimia. Oya, naomba mrudi nyuma kidogo. Naomba mrudi nyuma kidogo.
Mwemba ingia.
Niko na Abiudi hapa. Kuna sehemu tumetoka kukawa kuna vurugu. Nilikuwa nataka nimtunze hii milioni. Sio kumtunza, aliniomba kiaina kwa sababu alisema, chifu, nikionana na wewe siwezi kukosa milioni. Nikatoa milioni hii hapo mkononi. Lakini Abiudi anatakiwa anishawishi kwa nini nimpe milioni. Kwa sababu kuna misaada ya kumsaidia mtu zaidi ya fedha. Kumuinua mtu, kumtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine, sio tu kumpa hela, bali kuna kumpa maarifa na kumuinua au kumkutanisha na watu wanaomsaidia. Lakini je, Abiudi anatakiwa anishawishi kwa nini natakiwa nimpe hii hela? Yaani yeye aseme kwa nini nimpe hela? Yaani kwa nini? Kuna sababu gani za mimi kumpa yeye hela? Huyo hapa. Haya Abiudi, twende sema, nishawishi.
Jamani, mimi naitwa Abiudi Onesmo. Kusema ukweli, na kwa sasa mimi nahitaji pesa kwa sababu namba moja,
Sasa kabla usije uka mention sehemu uliotoka wala ukawazungumzia watu wengine. Nishawishi mimi nikupe hela, usiwazungumzie wale watu wote kabisa. Jizungumzie wewe. Yaani mimi usimmention mtu kwenye video yangu. Umeelewa?
Sawa.
Haya, twende.
Mimi issue ambayo mimi inanifanya mimi nimwombe chifu hela, nimemwomba kwa sababu mbili, nimemwelezea. Mimi sina simu. Hiyo simu inanitengenezea mimi mwanga wa maisha. Simu cha kwanza inanitengenezea mwanga. Mimi simu nayotumia hii hapa ndogo, hii hapa ndogo, lakini na simu nyingine hii hapa ya touch, lakini ni ndogo. Nimekutana na Chief Godlove na nilipangaga kwenye maisha yangu kwamba labda ipo siku nikipata kiasi hiki kitanisaidia hapa na hapa. Nimerekodi nyimbo yangu ya YouTube, ipo YouTube, ambayo nimeipambania kwa riziki zangu ambazo nazipata kidogo kidogo. Nimekutana na chifu kweli, nimemwomba milioni 1. Sababu ya kumwomba milioni 1, moja nipate simu. Pili, nifanye nini? Niingie studio nirekodi hata nyimbo hizo mbili. Nirekodi nyimbo mbili. Zeni hela inayobaki mimi nilipie kodi mazingira nayoishi. Mi bado sijajipata. Bado na maisha.
Sasa Abiudi, mimi najuaje kama hii hela nikikupa unaenda kulipia kodi?
Yes. Naenda kulipia kwa sababu hata kama nikisema nimpigie mzee wangu atasema nadaiwa shilingi ngapi pale Korogwe ambapo ndo mwenye nyumba.
Mzee wako yupi? Yupi? Mwenye nyumba. Mpigie, muulize anakudai shilingi ngapi.
Wakorogo.
Aha. Uzuri niko na mwenyekiti hapa. Biashara imekukata, piga simu kwa mwenye nyumba hapa.
Imeisha.
Niko na mwenyekiti hapa, ataenda kukulipia yeye mwenyewe mguu kwa mguu. Maga, nimesikia unapenda sana mademu. Yaani hiyo sifa ya mademu inaonekana wewe ukipata tu hela unaonga wanawake. Sasa hiyo sifa sio nzuri. Au wanakusingizia?
Mpe kwanza hela.
Wananisingizia basi. Mimi siwezi kukosa. Mimi namwamini Mungu.
Ana mwanamke wake mmoja
Mwanamke wangu ni mmoja.
ana mimba.
Ana mimba na ndo anaishi naye kweli?
Au yuko mtaani.
Wewe acha uongo wewe.
Twende sasa hivi.
Wapi?
Twende pale Korogwe napoishi. Sinaishi naye.
Alikuwa anakosa hela kula, amua
Mkorogo ipi kaka?
Pale Korogwe TTG unapajua ilipo?
Korogwe.
TTG.
Pigie mwenye nyumba tumsikie, ongeza sauti hapo.
Napiga anaongea na simu nyingine. Hii hapa.
Mbona unakata Abiudi?
Sijakata, anaongea na simu nyingine. Si hapa nimeweka loud chief. Mimi nakudanganya wewe.
Haya tu.
Senda kudanganya wewe. Babu. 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 Shikamo. Unanisikia babu? Shikamo. Safi. Sasa kuna kitu nilikuwa nakuomba, ile hela ambayo ulikuwa unanidai mwanzo ilikuwa ni shilingi ngapi? Hela ya mwanzo kabisa uliokuwa unanidai. Abiudi. Hela ambayo ulikuwa unanidaigi mwanzo 80,000. Sawa. Alafu kuna nani nyingine, kuna Ah, nashukuru.
80,000. Okay, 80,000 mara mbili.
Hiyo hela ambayo alikuwa na sawa.
Tulia, tulia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 80,000 mara mbili. Hii hapa. Haya, twende. Ehe, kingine nini?
Hela ya simu.
Hiyo 80,000 mara mbili.
Yes.
80,000 mara mbili ni shilingi ngapi?
Hapa nani ni 160,000.
160,000. Hiyo hapo, ehe.
Hela ya simu 300,000 tu.
Simu shilingi ngapi?
Mimi nataka simu ya 300,000 ya wastani. Hata tukienda
Video watu na download vipi?
ile pale kuna mzungu yeye aliniambia ataniuzia simu ya Samsung.
Dogo unatumia simu gani?
Ana simu ndogo hii hapa.
Sasa nyie mnajirekodi vipi?
Waga kuna dada mmoja waga anaturekodi na akaunti zetu waga anaturekodi tunapost.
Tunajirekodi vipi? Ndio hivyo, kuna mtu anaturekodi, anatupostia yeye
Yaani akaunti ni zetu ila yeye ndo anaturekodia.
Kwa hiyo 300,000 ya
ya simu tu, 300,000 ya simu.
una hakika ukanunua?
Chief Godlove, mimi siwezi kukudanganya.
Mnatoka direct mnaenda kwenye simu sasa hivi.
Twende tukachukue simu sasa hivi.
Mimi sasa hivi naingia gym.
Mimi naenda nachukua simu na kupigia.
Anunua blaza.
Unaenda kule uliko nani, unaenda leo kesho? Kesho. Pita dukani mkanunue nani huyo. Mkanunue simu na huyu jamaa. Huyu jamaa muuni muuni. 1, 2, 3, 4, 5. Aha, 300,000. Hapa natoa 40,000. Ngoja. Aha, hii 40,000 naiacha, hii ni nauli yenu. Umesema simu na nyumba. Haya, hii ni 500,000 nimekupa leo.
Sawa.
Sasa hii nataka nione imefanya kazi, alafu hii nyingine ndio utakuja kunishawishi. Shika hii hapa.
Mimi sikushawishi. Hela ya studio.
Unishawishi.
Nilikwambia hili swala la studio pia.
Hela. Siji, tulia, tulia. Tulia kwanza.
Chief ngoja. Tuko live.
Kanunue simu kwanza. Tuko live, tuko live.
Tuko live. Chief, umeniambia nikushawishi.
Tulia, tulia.
Na mimi nimeelewa.
Hujanishawishi bado.
Sio kwamba sijakushawishi.
Tulia.
Kaka niko hapa mdogo wako.
Mimi naongea vitu.
Haya, nishawishi. Ehe.
Mi blaza, mimi nataka nikarekodi tu nyimbo zangu kwa sababu nafanya mziki na naandika vizuri
Mimi siwezi kukuongopesha.
Sijaona sasa.
na nyimbo zangu pia ninazo, ila nyimbo
Mimi kwanza malizana na mimi nyimbo, natakiwa niingie studio.
Sasa nyinyi Abiudi, nyinyi si ni kitu kimoja. Huyu si anakupigia gitaa?
Ana kipaji chake naye anaimba.
Sawa, lakini si anakupigia gitaa?
Sawa.
Si mnakaa naye? Sasa nyinyi mnatakiwa muwe lenu hili.
moja.
Basi tusupport tu ya rekodi.
Mkishaanza kuseparate, huyu anaomba hiki, huyu anaomba hiki, mtafeli.
Basi tusupport kimoja, tusupport hizo nyimbo mbili tu, 200,000.
Blaza, kaka mkubwa, mi yani hata kama usiponipa hela ukinipeleka studio sawa, hata kama ukinipa hela nitaenda studio.
Unaendaga studio gani?
Mi nahitaji kufanya mziki tu nifike sehemu nayohitaji.
Unaendaga studio gani?
Na ni mimi kwa J Drama, kwa Aba pale
Studio nani?
Abiudi, nenda kwanza kafanya hivyo nilivyokuambia.
mtaani.
Kakamilishe. Namba yake si umechukua?
Na mtajia namba.
Sio? Namba ukuchukua? Namba yake anachukua, nenda kafanya hivyo, alafu vingine tutaongea. Chukua hiyo gitaa mdogo wangu.
Nipa leo 500,000. Mwahidi kila kitu.
Tumekubaliana unalipa kodi na kununua simu.
Nalipa kodi na kulipa simu mpya.
Simu mpya.
Simu nzuri. Ila mimi kitu kimoja ambacho nakwambia. Mimi kitu kimoja natakiwa niingie leo studio.
Leo ukiniambia unaingia leo studio wakati umekutana na mimi kwa bahati mbaya, unazingua.
Hamna, mimi siwezi kukutana naye kwa bahati mbaya.
Kaka,
Nenda kafanye kwanza nilivyokutuma.
naomba na mimi niongee kwenye simu kidogo. Kaka bwana, ulisema ukimwona Chief Godlove umeiona hela. Mimi mdogo wenu hapa naondoka, sijaelewa blaza. Naomba ni tuko huko sawa blaza.
Hela si hapa. Si nimewapa hela hapo nyingine nimewadi juu hapo. Hao hamjaiona.
Shi.
Sawa sawa.
Huo ndio upendo sasa.
Asante.
Nipe tano. Hapo umeonyesha wanaume. Yaani hivi ndio nataka.
Sio huu brother.
Upi?
Mimi ulizia fuatilia wote wanaonijua. Mimi sinaga roho mbaya.
Nipe tano. Imeisha.
Sinaga ni roho mbaya.
Haina noma.
Niko tayari kulala na njaa ila mtu mwingine ale.
Sasa hapo ndo wanaume huo.
Blaza.
Oya.
Baba ubarikiwe.
Haina noma. Mimi nimebarikiwa ndo maana nimekubariki na wewe.
Maisha marefu. Namba yangu hajaandika. Hapo chifu, una masherehe mengi unafanya.
Anachukua hapo.
Mimi niite tu nije bure kuimba bure.
Nipe tano.
Nakuja kuimba bure, I swear to God, usinipe hela yako.
Haina shida. Nitakuita nyumbani.
I swear.
Sema sasa sharti. Nawapa masharti. Hii nitawatumia hela mkanunue nguo.
Sawa.
Nawaita nyumbani ila sitaki mje hivyo mlivyokuja. Yaani mnakuja mnaenda mnanyoa nywele fresh, mnavaa nguo nyeupe.
Imeisha. Imeisha.
Umenisoma?
Nipe tano.
Imeisha chief.
Haya poa.